Jinsi ya kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Naomba utanisikiza sana. Nina shida nikihubiri mtu akitoka nje nakuwa confused. That's number one. Nikihubiri na simu inalia nakuwa confused. Nikihubiri na unalala nakuwa confused. Nikihubiri na naona kwamba concentrate nakuwa confused. Sasa hiyo ni vitu ambavyo nikiangalia ninakuwa makini sana, nikihubiri nakuwa makini sana. Kila ufalme iko na investment yake. Kila ufalme iko na investment. Lazima itafute vile unaweza wekeza katika ufalme. Nitakuwa nikikuonesha kwa maandiko. Na ili tukapate kushinda future, maisha yetu ya saa hii, ukiangalia mtu anakaa hivi anakaa hivi, usimpime na maisha yake ya saa hii. Haleluya. Wakati ule ungeangalia Pastor Solomon haungejua angekuwa pastor. Praise the name of Jesus. Tungempima na wakati ule. Kwa hivyo unaweza angalia mtu maisha yake anakaa hivi na hivi, lakini utagundua ya kwamba akiinvest kwa Mungu, kuna vile unaweza ukainvest kwa kingdom ya Mungu, na wakati una invest hivyo mavuno yanakuja baadaye. Haleluya. The only way that we can win the future of the church is to invest. Nguvu nyingi ambazo tunaweza pata hapo in future, nguvu nyingi ambazo tunaweza pata in future. Ukitaka church ifaulu, ukitaka kanisa ifaulu siku ambazo zinakuja, kile kitu ambacho unastahili kufanya ni kuwekeza. Praise the name of Jesus. Na nitakuwa nikikufundisha vile unaweza ukawekeza katika ufalme wa Mungu, ni njia gani ambayo unaweza ukatumia kuwekeza katika ufalme wa Mungu, na itakuwa ni baraka sana. One, katika ufalme wa Mungu kile kitu ambacho unastahili kuinvest ni watu. Praise the name of Jesus. You need to invest people in the kingdom of God. Utagundua kwamba kitambo mfalme angetaka kama kungekuwa na mfalme, obvious mtoto wake angekuwa mfalme na angekeza katika huyo mtoto akijua kwamba huyu mtoto ni mfalme. Sasa huyu mtoto wakati anazaliwa ajioni kama mtoto, na yule mfalme akiangalia mtoto wake mvulana hakukuwa anaona kama ni mtoto, alikuwa anaona kama ni mfalme, kwa sababu anajua kwamba nikiondoka kuna mfalme ambaye anaenda kuongoza niaba yangu. Kwa hivyo alikuwa ana invest kwa maisha ya huyo mtoto and so on. Now, how to invest in people. Now utagundua kwamba Mungu anataka watu ambao wako na power, watu ambao wako na uwezo, watu wako na nguvu ya kusimama hata wakati ambapo kuna shida, hata wakati ambapo kuna mateso, hata wakati kuna mahangaiko. Mungu anataka watu kama hao. People are the source of power. Watu wako na nguvu. Ukiwa na watu uko na nguvu, ukiwa na watu uko na energy, ukiwa na watu uko na rulers, ni viongozi. In every kingdom people are trained. Katika kila ufalme watu wako trained. That's why katika ufalme wa Kenya utagundua kwamba tuna wanajeshi wa maji, wa angani na wa nchi kavu. Tuko na walimu ambao wako trained. Tuko na madaktari ambao wako trained. Sasa katika kila kingdom huwa kunakuwa na ufalme. Praise the name of Jesus. Huwa kunakuwa na ufalme. And to show what how sasa hawa watu ambao wako trained huwa wanaonesha what to do, how to do, where to do, when to do. Praise the name of Jesus. Hawa watu ambao wako trained huwa wanaoneshwa njia, ni kazi gani watafanya, watafanya wapi, watafanya lini na kwa nini wataweza kufanya ile kazi. Ile makosa ambayo tuko nayo kwa kanisa la sasa, hatuna train people ambao wanaweza wakasimama wakati ambapo tunawahitaji. Wale watu ambao tuko nao sasa makanisani ni watu ambao wako weak, ni watu ambao wako na shida, ni watu ambao changamoto yeyote inaweza waangusha, ni watu ambao dhambi yeyote inaweza waangusha. Ni mtu ambaye akitoka hapa kanisani leo anaweza enda hapo nje na msichana yote amwangushe, because hayuko straight, hayuko strong, hana energy ya kusimama, hana energy ya kujitetea. Alafu baadaye anaunda culture, anaunda tamaduni yake, anajiundia katamaduni ya kwamba nikitenda dhambi Mungu atanisamehe. Wakati unakuwa na culture kama hiyo, kama Mkristo, kama mtumishi wa Mungu, that's the worst Ambao unaweza ukajiundia in your life. Sasa hao watu ambao tunawahitaji katika ufalme wa Mungu wanahitaji kuwa recruited, wanastahili kuwa waundwe vizuri. Every day we need to recruit men. Tunahitaji kuunda watu, tunahitaji kuunda giants. Tunataka kuunda watu ambao ni bulldozers, watu ambao ni transformers, watu ambao wako na fire, watu ambao wako na energy, ambao watasimamisha kanisa la kesho. Kwa sababu ukiangalia mahali kanisa lina sasa, kuna watu ambao wanatoka sasa makanisani na wanaenda kwa waganga na kwa wachawi, wengine wanarudia tamaduni zao, maana kanisa imekosa value. Maana mtu anakuja kanisani akiwa mgonjwa haponi. Sasa akitoka hapa kanisani anapata ushauri wa kwenda kwa mganga, maana anajua kwa mganga ako recruited, mchawi anajua kazi yake, mshirikina anajua kazi yake. Lakini kanisani praise and worship wakiimba, no change. Somebody una worship, hakuna mtu anapona. Somebody una worship, hakuna mtu anainuliwa. Somebody una worship, hakuna anything. I tell people, iwapo unaweza sikia mahubiri yangu once na uchange, nitakupatia kanisa. Praise the name of Jesus. Maana wakati tunahubiria watu wanahitaji kuchange. Wakati tunaongelesha watu wanahitaji kuchange. Am I speaking to someone now? Sasa tunastahili kuinua watu ambao ni giants. We need to raise the giants of prayer. Tunahitaji kuinua watu ambao wako na nguvu za prayer, watu ambao wanaweza ingia kwa prayer for 3 hours, wanaweza ingia kwa prayer 7 hours. Jana tumekuwa tukiangalia kwa mtumishi mmoja anasema kwamba I was praying for 50 hours. Hawa ni watu ambao wanaweza make change. Hawa ni watu ambao wanaweza badilisha generation yao. Hawa ni watu ambao wanaweza badilisha kanisa lao. Na hawa ni watu ambao wanaweza badilisha familia zao. Kwa nini uko kwa familia ambayo hawajui Mungu na wewe uko tu? Kwa nini uko kwa familia ambayo wanafinyiliwa, magonjwa, kansa, pressure, vifo vya mapema vinawaattack na wewe uko tu na hakuna anything unafanya na unakuja kanisani? Praise the name of Jesus. Unakuja kanisani, unakuja mapema, ikifika time ya kwenda unaenda nyumbani, lakini kuna kitu ndani yako hakijatoka, kuna kitu ndani yako hakijaongezeka. Yaani ulikuja kwa hii church ukiwa mwasherati, wewe ni kijana, you are doing evil, na uko kwa madhabahu ya Mungu, na bado ukitoka bado unaendelea kufanya. Ulikuja hapa ukiwa mgonjwa, but from today I'm going to be strong. Praise the name of. Now we need to raise caterpillars. Kwa kizazi cha saa hii mimi nakwambia, na ujue kwamba saa hizi Mungu anatumia vijana sana. Kuna wachungaji ambao wanazeeka wanaenda. Praise the name of Jesus. Bishop Mwiru anazeeka anaenda. Evangelist Ezekiel anaenda. Pastor Ng'ang'a anaenda. Wewe uko tu kuwapiga vita badala ya kuwekeza nguvu ndani yako. Sema hawa wakitoka, hata kama wanatumikia Mungu ama hawatumikii Mungu, hawa wakitoka, I am going to bring change in my generation. Ninaenda kuleta change kwa familia yangu, naenda kuleta change kwa kijiji ambacho ninaishi. Am I speaking to someone now? We need to raise the giants of prayer. How comes that uko kwa church kama hii ya kiroho hawezi kuomba 30 minutes? Uko kwa church kama hii ya kiroho hawezi kuomba for 3 hours. Praise the name of Jesus. Why? Because haujajua value ambayo Mungu ameweka ndani yako. Why is it that uko kwa hii church bado unapotea? Na kuna vijana paka wa saizi bado akili yao ingali kwa dhambi, bado wanaendelea kufanya makosa. Wanafikiria ya kwamba wakifanya makosa kitu cha muhimu hapo ni kuomba msamaha. Utaomba msamaha, Mungu atakusamehe, lakini Mungu hatakuamini na nguvu zake. Mungu hatakuamini na uwezo wake. Mungu hatakuamini na utukufu wake. Utaendelea kutenda dhambi. Maana yake maandiko inasema ya kwamba yeyote ambaye anaendelea kutenda dhambi, Mungu anamchukuanga kama mtoto. God himself raised man. Mungu mwenyewe aliinua watu katika ufalme. Hata kama mwanadamu alitenda dhambi, mwanadamu wa kwanza, na maandiko inasema kwamba Adamu akatoka kwa utukufu wa Mungu na Eva akatoka kwa utukufu wa Mungu, Mungu hakuwaua. The reason why Mungu hakuwaua ni kwa sababu Mungu alitaka kutumia mwanadamu. Na mpaka wa leo Mungu anatumianga mwanadamu. Na kwa generation yako Mungu akitaka atakutumia. Na wewe ukikataa kutumika Mungu atakuacha. Na akiwacha bado atainua wengine. Although the man was Although the man disobeyed God, still God loved him. Still he cared for him because he knew he was very important. Tell your neighbor, you are very important in this place. Praise the name of Jesus. Genesis chapter number 1, 2, and 3. Don't read, don't read, usome. From that now, you will see that raising, kuanzia wakati Mungu aliumba mwanadamu, utagundua kwamba hata kama mwanadamu alitenda dhambi, Mungu bado alimsamea tu. Bado Mungu alimkumbuka tu. Bado Mungu alimchukua na akampeleka mahali pengine. Lakini kuna kitu ambacho kilifanyika. Mungu alitaka mwanadamu aishi milele. Mungu alitaka mwanadamu wakuwe na uhusiano na yeye. Lakini do you understand, kuna watu unaweza wasamea na ukose ku make friendship now. Are you getting? Mungu alisamea mwanadamu, lakini hakukuwa anaenda every the cool of the day, hakukuwa anaenda kuwaona tena, akafunga ule uhusiano. That's the main thing ambayo sin huwa inafanya kwa maisha yako. Sin as a youth, tena dhambi kabisa. Fanya makosa vile unaweza, lakini jua ya kwamba wakati unafanya hivyo unasonga mbali sana na Mungu, na Mungu hatakutembelea. We are not saved, hatujaokoka tu kwa sababu kuna kuokoka. Tumeokoka great change. Tumeokoka kuleta mabadiliko kwa familia zetu. Tumeokoka kuleta mabadiliko mahali ambapo tunaishi. Tunaleta mabadiliko kwa nchi ya Kenya. You as a youth leo wewe kama kijana leo hii, mabadiliko gani unaweza leta hapa nchi Kenya? Kwa nchi ya Kenya, what can you do? What ideas do you have? Uko na idea gani kama Mkristo ambayo unaweza leo saa hizi governor akuja hapa kwambie shauri nini? Unaweza nishauri nini nifanye kwa hii county ambayo inaweza leta change? Oh. The king of God is the kingdom of God is defeated now. Kingdom of God inakuwa defeated now kwa sababu wale watu ambao wanajiita wokovu, wale vijana, wale wazee, wale wamama ambao wanajiita wokovu, our play their part. How comes that Satan ana rule in your village? How comes that watu kwa kijiji yako uko na kuna mchawi around you? How comes? Inastahili ukitoka hapa, wakati unatokea hivi, hakuna ufalme wa giza unafanya kazi kwa maeneo yako. This, you don't know this. The kingdom of God is defeated because we don't have trained men in the kingdom. Wale watu ambao tuko nao, they are singers. Praise the name of Jesus. They are intercessors, wale ambao tuko nao, but they don't have knowledge. Hawana knowledge, hawana energy, hawana power. Hao ndio tuko nao makanisani saa hii. Praise the name of Jesus. They are not trained. The kingdom of God is defeated because we don't have trained men in the kingdom. My father ako Marekani alinifundisha hivi. Mimi alinifundisha hivi. Baba yangu akiwa ako Marekani alinifundisha hivi. Alinifundisha long prayer. Long prayers. Number 2, alinifundisha warfare prayers. Number 3, alinifundisha word. Akaniambia, my son, kaa kwa word 7 hours. Soma neno 7 hours na uende uspeak watu 30 minutes. Soma hii word, meditate this word week. Ongea na watu for 10 minutes. Maana ukikaa na Mungu sana, kile kitu ambacho huwa kinakuja kwa maisha yako ni presence. Breathe ya Mungu inakuja kwako. Whatever you speak inakuwa na healing. Whatever you say inakuwa na power. Kaa na Mungu for long time. Hivyo ndivyo alinifundisha. Kaa na Mungu muda mrefu, kaa na wanadamu muda mrefu. Alinifundisha sacrifice. Akaniambia, kijana yangu, beat the body, zoea kupiga mwili.
Mwili through prayer, mwili through fasting. Amuka usiku wakati watu wanalala, ingia kwa prayer. Wakati watu wanasherehekea, ingia kwa prayer. Fast. Jesus. Vijana wangu, sisi hatukula Christmas mwezi wote wa 11 na mwezi wote wa 12 tulikuwa in prayer. Tulikuwa in prayer. Wakati watu wanasherehekea, hatukwenda sherehe ya mtu sisi. Tulikuwa tumejificha in prayer. Jifundisha kupiga body. Maana maandiko inasema ukiwa rafiki wa mwili, wewe ni adui wa roho. Sasa unaenda kinyume na kupiga mwili ni wakati ambapo umechoka, ni wakati usingizi umechacha, unataka kulala, lakini Mungu anakuambia, my son, my daughter, is a time of prayer. Unaamka yantaraba ripakata sabababa, hiyo ni saa 6, ripashakalaba rimizikala biantoraba, hiyo ni saa 8, ripashaka rikashabiraka rapapapa, saa 10 rikatatatata pika la doshakalaba, na kupambazuka, power ya Mungu imeshuka. Wakati ambapo utawacha kurespect mwili yako hiyo, God ataanza kukutumia. That day, my sister, ukiacha kuheshimu mwili, that is the time ukiimba, presence ya Mungu inashuka, power ya Mungu inashuka, anointing ya Mungu inashuka. That is the time. Be that body. Be that body. Wakati wowote unataka kufanya kile mwili inataka, you are failure and you will fail forever. I tell you the truth. Ikiwa uko kwa hii madhabahu na mwili nakwambia church iko mbali, usiende. Do you understand? Hapa uwezi wakakaa mpaka saa 8 bila njaa. Yaani ikifika saa 8 tayari wameanza kuchanganyikiwa, akili imeanza kuingia kwa food and so on, unasikia kuchoka so on. That's an attack. Until utaanza ku beat the body. Sema kwamba I will pray. I will pray. Hata kama kwangu ni mbali, nitakuwa nikienda church kwa miguu na sitawahi kosa. Mungu anataka watu aina gani katika maisha? One. Mungu anataka watu aina gani katika maisha? Ama do you understand? Hata unaweza tamani, unaweza kuwa pastor kama Pastor Solomon hivi. Unatamani kuinua watu, unatamani kuinua vijana, unatamani kuinua wazee, lakini wako wapi? Where are they? Ako wapi hao vijana ambao unaweza tamani kuwainua? Mungu anataka kuinua watu ambao wako ready kusacrifice, watu ambao wako ready kupiga miili yao, watu ambao wako ready kupray, watu ambao wako ready kufast, watu ambao wako ready kugive. Ndio Mungu anataka kuwainua. Na kama uko na hiyo mioyo, uko ready kusacrifice. Ask Joseph. Ask Joseph. Kile kitu ambacho Joseph alifanya in life. Do you understand? Joseph alitenda dhambi na mke wa Potiphar, nothing happened. Are you getting? Because walikuwa wawili peke yao. Hakuna kitu kingefanyika. But alikuwa ameona future. Akajua nikitenda hii dhambi ni future yangu inaangaliwa. Kuna watu hapa wangekuwa madaktari hapa wazuri sana. Kuna watu hapa wanaweza kuwa lawyers wazuri sana. Kuna watu ambao wanaweza kuwa maaskari wazuri sana. Kuna watu ambao wanaweza kuwa maengineers wazuri sana. Lakini this mistake ulifanya in life. Kuna makosa ulifanya na Mungu akaangalia huyu mtu nikimpatia akuwe daktari atamaliza watu. Kutoa hapo. Something kafanyika in form 3 uka fail, kafanyika in form 4 uka fail. Demon, not demon. Mungu aliangalia huyu atamaliza watu. Waliomba kwa maskari, Mungu akaangalia huyu akishika bunduki huyu ataua watu huyu, akakutoa hapo. Namba 2, nimekwambia Watu ambao wanainuliwa hapa ni nani? Watu ambao wanainuliwa hapa ni nani? Watu ambao wako na sacrifice, watu ambao wanajua kupiga miili yao, na watu ambao wanajua prayer ni nini, na watu ambao wanajua kufast ni nini, watu ambao wanajua kugive ni nini. Kijana uko hapa, kama ni kijana uko hapa, ama ni mic ikiongea sana huwa inaleta tu shida yenyewe, eh? Oh. Praise the name of Jesus. Yeah, good. Praise the name of Jesus. Are you ready to sacrifice maisha yako? And that's why Paul anasema kwamba now sacrifice. Romans 12, now sacrifice your body. Take your body as a living sacrifice to the Lord. Take it as a living sacrifice. Number 2, watu ambao wanainuliwa hapa, watu ambao wanainuliwa hapa ni watu ambao wanajua kufight, watu ambao wanajua siri za Mungu. Hao ndio watu wanaweza inuliwa. But kama wewe hauwezi kuwa ready kufight, nikisema kufight, unaangalia maisha ya watu. Mimi nakwambia kwa kijiji ambacho naishi hakuna mshirikina anaweza patikana hapo. I tell you the truth. Si ya kwamba tunaomba sana, nikikanyaga hivi the presence of God, natembeanga na Mungu. Praise the name of Jesus. I walk with God. If do you understand mimi kuna